Yes, Novemba 27 ni siku ambayo imetengwa rasmi kabisa kwa ajili ya kuweza kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka wa 2024, mwakani 2025 ikiwa ni mwaka kuweza kuchagua serikali kuu, kwa maana kwamba uchaguzi mkuu unafanyika mwakani. Novemba 20 serikali iliweza kuhitimisha zoezi la wananchi kujiandikisha katika daftari la mkazi, ambapo daftari hilo ni mahususi kabisa kwa ajili ya watu kuweza kujiandikisha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa ambao unafanyika Novemba 27 mwaka huu. Na waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa yeye aliweza kutoa tathmini ya hali halisi ilivyokwenda ya watu kujiandikisha, na akasema kwamba takriban wananchi zaidi ya milioni 31 wameweza kujiandikisha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya wananchi kulinganisha na mwaka 2019 ambapo asilimia kidogo hazikuwa sawa, tofauti na mwaka huu ambapo watu takriban milioni 31 wameweza kujiandikisha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa unaofanyika Novemba 27 mwaka huu hapa. Sisi tumeamua kuzunguka kupita katika mitaa mbalimbali ya jiji hili kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi kuweza kujua, je, ni kweli wamejiandikisha na ni kitu gani hasa ambacho kimewapa hamasa kuweza kujiandikisha. Lakini vile vile wako pia baadhi ya watu ambao kwao wamesema kwamba hawakujiandikisha. Tutakwenda kufahamu kujua ni kwa nini hasa hawakwenda kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya kuweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mtaa kwa mwaka 2024. Ungana nasi uweze kufahamu kujua ni kipi hasa ambacho wamekizungumza wananchi hawa.
Naitwa Mbaruku Hamisi Yusuf, mkazi wa Mbagala Kuu.
Kazi wapi?
Nimejiandikisha kuchagua mtu wangu ambaye namhitaji ili apite ili atuongoze. Kulingana na kiongozi waliopita, kila ukiwapa maoni bado hawajatekeleza. Kwa mara hii tunahitaji tupate kiongozi ambaye yuko imara, tunachomueleza anatusikiliza na anatekeleza ahadi zake.
Wewe ukitaka kumchagua kiongozi unaangalia nini? Unaangalia chama anachotoka, unasikiliza ilani ama kwa sababu unamfahamu?
Hapana, sio chama, unaangalia kiongozi ambaye atakuletea maendeleo. Maendeleo hayaletwi na mtu ambaye yuko katika chama fulani, maendeleo yanaletwa na mtu ambaye anahitaji maendeleo ya wananchi. Kitu ambacho tunakihitaji sisi madereva bajaji hapo chini hapo pabovu sana hapo.
Wapi hapo?
Hapo bondeni kwenye ukimaliza lami hapo ukishusha tu mlima kwa mbele kidogo kubovu sana. Tushapiga makelele sana lakini bado hawajataka kupaboresha. Yaani kipindi cha mvua kama hichi ukipita bajaji zote maji yanaingia ndani, abiria wanaroa wanapata shida, mashimo mengi, vyombo vinaharibika kwa kila muda.
Jina langu naitwa Kasim Saidi, ni mkazi wa Mbagala Kuu Mashariki. Cha kwanza kujiandikisha kwa kila raia au kwa kila ni Mtanzania, ni maana ni wajibu wake kwa kwenda kujiandikisha. Maana ni daftari mwenye mafanikio. Kwa sasa hivi siwezi kuona mafanikio yake, kwa baadaye mafanikio nitayaona kwa sababu ni wajibu wangu kwenda kujiandikisha. Kwa mtaani watu wote nashukuru Mungu kwa kata yetu ya Mbagala Kuu Mashariki watu wameweza kuitikia wito na kweli wito wameufanyia kazi. Na watu wengi sana wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kujiandikisha. Mafanikio yapo
Mchango upi?
kwa sababu mchango wa kwanza wanasimamia kwa ajili ya kuweka mazingira sawa ambayo tunasema ulinzi shirikishi. Umeona kuna maendeleo ambayo magari ya taka yanakuja. Umeona. Kwa zipo changamoto nyingi tu ambazo wanafanya zinaonekana kwa wananchi.
Abdulkadir Asmani Musa.
Umejiandikisha kwenye kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa?
Mimi sijajiandikisha kwa sababu mimi naona kama anapoteza muda tu, kwa sababu siasa tunaongopewa kila siku.
Kwa nini?
Kama hapo chini hapo, kuanzia hapo njia panda shule mpaka kuelekea Kichemchemu, barabara ni mbovu, mvua ikinyesha tunapita kwa shida sana, kuanzia Kichemchemu mpaka kwenda Kibaoni shuleni huko bado tunateseka vile vile, madimbwi, bajaji zinaumia, abiria wanateseka, na sisi inakuwa nauli hazieleweki, mara 500, mara 1000, mara 700. Kwa hiyo kwa hali hiyo mimi sioni hata kwenda kujiandikisha wala kupiga kura, naona kama ndo yale yale tunaongopewa kila siku. Ndio maana nasema hivyo, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, kila siku ni kampeni hivyo hivyo. Wanatuambia kwamba pale kuna bomba la mafuta, si bomba la gesi, lakini ukiangalia kwa mazingira hayo hayo baadaye tena unakuja kupiga kampeni, au kama kuna kuja mwenge, kama kuna kuja kiongozi mkubwa, wanachukua excavator wanachonga barabara. Kumbe inawezekana kuchonga kwa sababu gani? Watuongopea si kwamba tuambie baba kuna bomba la gesi. Waangalie mazingira ambayo yanaweza kusababisha sisi tufanye vizuri pale, angalau hata njia yote mbadala ya kusababisha sisi pale tutengenezwe hata zege au ni mazingira yote mradi tupite vizuri, lakini sio kutuongopea kiasi hicho. Kwangua kama kuna kuja mwenge nini, excavator linapita linakwangua, kumbe kuna bomba la gesi na kwanguaje excavator? Singe wangeacha tu hivyo hivyo. Au ukiangalia hii barabara na bomba la gesi inapita hapo, inaenda mwendo kasi, inaenda Kiburugwa. Umeona kwa nini hapa mwendo kasi kumejengwa daraja, lami imewekwa, kumbe eneo hakuwezekana kujengwa kwa sababu ya bomba la gesi. Lakini bomba la gesi imepita hapo hapo kwenye lami. Unaelewa? Kwa hiyo kwa ajili gani hapa imepita kwingine shindikana? Au Kiburugwa kuanzia hapo kwenda kule Kiburugwa ni vumbi vile vile. Kwamba mazingira ni hayo kusema, lakini hapa mbona hakujaachwa wazi?
Kusema labda isipite mwendo kasi au lami isipite kwa sababu kuna bomba ya gesi, lakini lami imepita, zege imepita, si ndio ya mwendo kasi? Hiyo inakuwa ni kama sio uongo, ni kampeni. Kwa hiyo kama ni hivyo, serikali iangalie mazingira gani inaweza kutusaidia sisi kama wananchi wa Kibonde Maji za Kiemu, Chemchemu, waangalie mazingira gani barabara yetu ya kuweka sawa. Hapo mimi ndo nitaona kuna umuhimu labda kupiga kura, lakini kwa sasa hivi sioni kama kuna haja kujiandikisha wala kupiga kura, kwa sababu naona kama nitapoteza muda, ndo yale yale kampeni na uongo.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Ali Chinyenya, ni mkazi wa hapa Mbagala Kuu Mashariki. Nimeshawishika kwa sababu kwanza tunaanzia ngazi za chini, tunaanza wenyekiti wa serikali za mtaa na hizo zingine na hizo zingine, lakini huku chini ndo ambako sisi pia tupo na tunaonekana. Yaani kama unavyoona hata wewe leo umekuja umeniona mimi hapa, siwezi kuonekana juu, lakini tumeanzia chini. Kwa hiyo mimi mwamko wangu kabisa, yani namchagua kiongozi ambaye atafaa, atatusaidia sisi kama wanawake. Kuna vitu vidogo vidogo vingi ambavyo vinaendelea kuhusu wanawake. Kwa hivyo yani kumenihamasisha mimi nije kufanya uchaguzi wa serikali za mtaa. Basi, yes, napenda. Kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zipo kwenye mitaa. Tunatakiwa tuzishughulikie sisi. Kama nitapewa nafasi. Changamoto zipo nyingi sana. Sema siwezi kuzitaja hapa kwa sababu ndo tupo kwenye tunaandaa. Ndo tunaandaa, siwezi kuzitaja, lakini tuna changamoto nyingi ambazo mimi na uwezo kuzishughulikia kama nitapewa nafasi kama mwenyekiti wa serikali za mtaa, ama tukianzia ngazi za chini kama vile ujumbe. Hizo changamoto zipo, mimi na uwezo wa kuzitatua.